Ni mbovu, lakini hakuna vifaa tiba, hakuna wahudumu wa afya wa kutosha, lakini gharama matibabu ni kubwa sana. Wazee ambao waliahidiwa kwamba watatibiwa bure, hakuna mzee ambaye anatibiwa bure. Wakina mama ambao waliambiwa watatibiwa bure, wa mama wajawazito, hata ile kadi ya kliniki ya ujauzito imeandikwa haiuzwi, lakini mama anailipia ili aweze kuwa nayo. Na haya ndio maisha ya watu wa hapa Morogoro. Tuna tatizo kubwa kwenye mfumo wa afya kama ulivyo katika nchi nzima. Tuna uhaba mkubwa wa wahudumu wa afya na mambo yamekaa vibaya sana kwenye maeneo yetu. Tumeitaka serikali kwanza, tunao wataalamu wa afya 80,000 ambao wamesomea taaluma za afya. Mwaka huu inasema itawaajiri 13,000. Tunaitaka serikali kuwaajiri wataalamu wote wa afya ili kunusuru maisha ya Watanzania. Hatuwezi kuwa tumetumia mamilioni ya fedha watoto wetu wa Tanzania kwenda kupata taaluma ya afya, halafu leo ukienda zahanati, nimekutana hapa Morogoro, zahanati na mhudumu wa afya nesi anafanya kazi za taaluma tano, mtu aliosomea taaluma moja. Unamkuta nesi kwanza anakuwa tarishi, yeye anaandika vyeti, anaandikisha vyeti. Akitoka hapo nesi anakuwa daktari, yeye ndio ambaye anamsikiliza mgonjwa, anamuelezea anajisikiaje, ili afanye prescription kama daktari kwamba anaweza kuumwa nini, aandike vipimo. Akimaliza nesi anageuka kuwa mtaalamu wa maabara, anaenda maabara anachukua vipimo na kusoma majibu. Akimaliza anakuwa mtaalamu wa tiba wa ugonjwa wowote utakaogundulika, anaanza kuandika madawa. Akimaliza huyo nesi anageuka anakuwa mtaalamu wa madawa, mfamasia, anaenda kutoa madawa. Matokeo yake kuna watu wengi wanakufa kwenye vituo vya afya kwa kutibiwa vibaya na wataalamu ambao wanafanya kazi zisizokuwa za taaluma zao. Na tunayo mifano tuliyokutana nayo lukuki ya watu ambao wamekuwa walemavu, watu ambao wamepata madhara kwa sababu ya kutibiwa vibaya. Lakini mwisho, Morogoro yako baadhi ya madini, kwa mfano madini ya spino kwenye wilaya ya Ulanga pale Mahenge. Spino bora zaidi duniani inapatikana mkoa wa Morogoro pale Mahenge. Pale Morogoro kwenye eneo la Mahenge kuna madini ya graphite, madini ambayo yanatumika kutengeneza betri, madini ambayo pia sasa yanatumika kutengeneza injini za magari ambayo yanatumia umeme. Mkakati ambayo yangeweza kugeuza eneo la Morogoro kuwa ni eneo lenye utajiri mkubwa. Pale Mahenge kuna 69.6 za madini ya graphite. Mahenge ni eneo la 4 duniani pamoja wa madini mengi ya graphite. Lakini ukienda pale yamegeuka kuwa ni mapambo ya mji. Hakuna kinafanyika. Ile graphite ya pale Mahenge inayopamba mji wa Mahenge, wakati utajiri mkubwa sana ambao duniani leo mataifa mengi ya nchi yetu inaweza kujikwamua kwa kutumia madini. Tunapaswa kuwa na sera ya matumizi ya madini mkakati itakayowezesha shughuli za matumizi ya madini mkakati wa nchi yetu. Na Morogoro inaweza kutuongoza kwa sababu yenyewe graphite kuliko eneo jingine lolote la nchi yetu, lakini ni sehemu ya 4 duniani kwa kuwa na graphite nyingi, betri za simu, betri za magari, lakini pia injini za magari yanayotumia umeme, jambo ambalo dunia ndiko inakoelekea. Serikali mpaka sasa haina sera na matokeo yake madini yale hayaendelezwi, watu pale ni maskini wa kutupwa. Moja, nimekuta pale inauzwa shilingi 100, kiasi ambacho inafanya maisha. Mwisho, ndugu zangu wa Morogoro, haya yote niliyoyaeleza yanatuleta kwenye tafakuri moja. Taifa lazima tujiulize, tumefikaje hapa ambapo leo tumefika? Leo tumefika mahali ambapo serikali haina uwezo wa kufanya ubunifu, Serikali haina uwezo wa kuendeleza mradi wowote kwa sababu ya ufisadi. Fedha peke yake zilizoibiwa kwenye mwaka mmoja kwa mujibu wa taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni trilioni 3. Trilioni 3 ni fedha ambazo zingeweza kujenga kilomita 1000 za lami, ambapo kuja kujengwa mkoa wa Morogoro, maeneo yetu yote matatizo ya barabara yangeondoka. Kwa muda wa miaka 10 iliyopita, fedha zilizoibiwa ni trilioni 50. Fedha ambazo ni nyingi kuliko bajeti yetu. Matokeo yake ni nini? Leo serikali haina uwezo wa kufanya shughuli yoyote ya maendeleo, inategemea mikopo na misaada. Fedha tunazokusanya kwenye kodi hapa ndani ya nchi, fedha zote zinatumika kuendesha serikali. Bajeti ya mwaka huu ni trilioni 49. Serikali kwenda kutumia trilioni 34.6, 70% ya bajeti yote kwa ajili ya matumizi ya kawaida, uendeshaji wa serikali na kulipa madeni. Trilioni 14 inakwenda kukopa na kuomba misaada, ndipo ipelekwe nje ya nchi. Tukipata huo msaada kutoka nje ya nchi, ndio shughuli za maendeleo ziweze kufanyika. Ukiangalia kwenye mapato, zile trilioni 34.6 ndio fedha tunazokusanya ndani ya nchi. Kwa hiyo fedha zote tunazokusanya ndani ya nchi ni fedha ambazo zinakwenda kuliwa na serikali. Miradi ya maendeleo tunategemea kutoka aidha mikopo kutoka nje au tupate msaada kama tulivyopata msaada baada ya kuugua corona. Inabidi tuombe labda tupate janga lingine la maradhi. Wazungu ambao tuliwafukuza leo wasipotupa mkopo au wasipotupa msaada, hatuna barabara, hatuna maji, hatuna umeme, hatujengi mashule, hatujengi hospitali. Fedha zote tunazokusanya ndani zinaliwa tu na serikali. Gharama ya kuendesha serikali ya CCM ndio kazi zote tunazofanya kwa nchi. Sasa shughuli za maendeleo zimekuwa za mikopo mikubwa pekee. Serikali ya CCM, Rais Samia peke yake kwa miaka mitatu kesha kopa trilioni 42. Hela zote alizokopa Magufuli kwenye miaka 6, kuliko hela zote alizokopa Kikwete kwa miaka 10, kuliko hela zote alizokopa Mkapa kwa miaka 10. Magufuli na Samia pesa walizokopa ni nyingi kuliko pesa zote ambazo kuanzia Nyerere mpaka Kikwete walikopa. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kufanya shughuli yoyote ya maendeleo mpaka kwanza waende wakakope. Ukiona waziri wa fedha amechukua lile koba lake ambalo analiita bajeti, usije ukadhani ameandika mambo ya maana. Mle ndani mna fomu za mikopo na marejesho ya mikopo ya kausha damu ambazo anaenda kuelezea. Sasa hivi kila tunachokusanya, tunakusanya trilioni 2 kwa mwezi, tunalipa madeni bilioni 900. Baada ya hapo hela inayobaki ni ya mishahara tu ya wafanyakazi na kunywa chai. Ili tujenge barabara, ili tuwe na madarasa, tunategemea tukopeshwe kutoka nje. Tukiacha CCM waendelee hivi, baada ya miaka 10 tutakuja kustukia rasilimali za nchi yetu zote ni madeni tunayopaswa kuwalipa nchi za nje. Nchi yetu itatangazwa kufilisika. Ninawaomba wananchi wa mkoa wa Morogoro mtuunge mkono kwenye kampeni ya kuandikisha wazalendo ambao wako tayari kunusuru taifa letu hili na uhaba wa ajira. Watoto wetu zaidi ya milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira. Serikali ya CCM inawaajiri 70,000, 900,000 na 30,000 wanabaki mtaani kila mwaka. Tukitaka watoto wetu wapate ajira, lazima CCM waondoke sasa. Tukitaka hospitali, CCM wasing'ang'anie maiti zetu, maiti za ndugu zetu mpaka tuzilipie hela. Lazima waondoke kwa sababu hawana hela, wanataka sasa mpaka maiti zilipe kodi. Tukitaka kuhakikisha kwamba ukienda hospitali unapata matibabu, swali la kwanza hospitali liwe unaumwa nini na sio umekuja shilingi ngapi, ni lazima tuwaondoe CCM madarakani. Na waomba wananchi wa Morogoro tuungane kwa pamoja kama wazalendo kunusuru taifa letu.
Na wale wote ambao wako tayari kunusuru taifa hili, naomba tunyoshe mkono tuagane. ACT Wazalendo, taifa la wote, Asante.
Maslahi ya wote.